Serikali imeweka mikakati ya kuongeza uzalishaji wa chakula humu nchini kwa kupunguza gharama ya pembejeo kwa wakulima. Waziri wa Ustawi wa Vyama vya Ushirika Simon Chelugui alisema kundi la washikadau limebuniwa kusaidia katika usambazaji wa mbolea kwa wakulima msimu huu wa mvua ya vuli.
The Yara program in Kenya aligns with the government vision to boost the youth and women-led enterprises, strengthen food security, improve nutrition, spur innovation, facilitate economic development, create new jobs in the agricultural sector.
Chelugui alisema serikali inaendelea kuviimarisha vyama vya ushirika vinavyohusika na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, kahawa, majani chai, pamba na mahindi ili wakulima wapate faida ya jasho.
The government is revitalizing the agricultural cooperatives in the dairy sector, coffee, tea, fishing, maize, cotton, and edible oils. A multi-agency team has been established to assist in distribution of subsidized fertilizer to farmers in the coming long rain planting season.
Aliongeza kuwa nchi hii haiwezi kuendelea kutegemea uagizaji wa vyakula kutoka nchi za nje kwa sababu ina uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha.
Our desire as an administration is to invest in production, to empower stockists and distributors who are seated in this room.
Waziri alikuwa akiongea katika hafla ya mahafali wa wasimamizi wa biashara ndogo ndogo katika taasisi ya Yara. Mpango huo wa kutoa mafunzo kwa wasimamizi ulianza mwezi Novemba mwaka jana, huku mahafali 500 wakikamilisha mafunzo ya wiki 12.
Kenya's dependence on imported food is unacceptable when we have the capacity to produce more for consumption and export.
William Ngeno ambaye ni meneja wa kampuni ya Yara hapa nchini Kenya alisema mafunzo ya uwekezaji nyanjani huangazia sekta ya kilimo hasa kwa kutoa mafunzo kuhusu teknolojia, utayarishaji wa bajeti, pesa za kuanzisha biashara, uuzaji wa bidhaa na mipangilio yote ya ukuaji.
The skills they have learned, they will grow their businesses. So they will create employment opportunities within their own ecosystem as MSMEs.
Fredrick Wambua, Undugu TV.